Mwenyezi Mungu nakuomba, Ee Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie mwanangu abadilike. Kama kweli Mwenyezi Mungu mtoto huu umenipa mimi, naomba umbadilishe mwanangu arudi katika hali ya kawaida. Mtoto wangu, Mungu wangu, nimemzaa ni wa kike, angalia sasa hivi anakuwa anajifanya ni mtoto wa kiume. Ee Mwenyezi Mungu nakuomba umrudishe katika hali ya kawaida. Kama kuna husuda wowote, kama kuna na binadamu yoyote aliyemfanyia hasadi, kama kuna wachawi, kama kuna wanga, kama kuna majini, kama kuna mashetani, ya Rabbi, ee Mwenyezi Mungu, wote hawa naomba watupilie mbali na mwanangu arudi katika hali ya kawaida. Ya Rabbi, ee Mwenyezi Mungu, Rabbana atina fi dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban dunya wa akhiril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, hata kama kuna makosa tuliyokufanyia, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tunakuomba utusamehe makosa haya ya Rabbi ya Mwenyezi Mungu. Kama kuna chochote tulichokufanyia kibaya, ya Rabbi ya Mwenyezi Mungu, tunakuomba utusamehe. Na kama kuna mwanangu na kitu alichokosea, ya Rabbi ya Mwenyezi Mungu, naomba umsamehe na umrudishe katika hali ya kawaida. Ya Rabbi ya Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie. Alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa hiyo ndio hivyo ile maisha ya kijiweni nyenyewe mnaelewa, sijui.
Sema kweli.
Yaani hapa yenyewe kuunga mchuzi ya kitu yani zeshen tu hapo.
Hivyo hivyo mwanangu. Sema nini juzi umezingua kinoma yani.
Sasa nimezingua.
Sasa ndo lini umeamua kumfuata yule jamaa mwanangu?
Ah, yule mshamba kazingua yule, mimi nimempokotesha.
Kazingua nini?
Wae, mtu akizingua anaelekezwa maisha ya kweli.
Wewe mwana depo wanaletea mimi analetea depo za utoto mimi.
Unajua nini baya? Ah, wanangu mimi siku hizi siwaelewi, wanaleta vitu sio nini hivi. Unajua?
Sema naona unaanza kubadilika bwana. Yaani wewe sio kama zamani ile ndio sometimes unalegeza. Yaani pale chemba kidevu mtu anakaa.
Sema kweli sasa hivi anafeli.
Tena usela bwana, tena usela ndugu zangu.
Wewe kipindi kile mtu ukimwambia dakika 2 kashampokotesha, lakini sasa hivi aanze kumuuliza mtu maswali, lamba bunda kanyaga, maisha mengine yanaendelea.
Sasa sikia mwanangu, huu ulikuwa msimu wa Krismasi mwanangu, au sio? Wewe subiria mpaka ile siku karibia za Krismasi nini? Sasa wewe hivi karibu kabla mwanangu hivi vile inakuwaje babu?
Sasa mambo ndo kama hayo, kanyaga ponda, tujue tunaishije Krismasi hapo tunachekelea. Sasa yeye kwa siku tena mazungumzo yanakuwa mengi, tunajua tena job.
Ya Krismasi tunaishi kibosi hapo.
One point.
Watu tunakula bata.
Ya,
Nakuelewa mwanangu.
Vipi? Ngoja kuja na vilasta hivi na ninginia unajua sasa tufagilii. Yaani ndota yeye bwana wewe na sinajua.
ya the vibe unajua.
Njana mfeti. Ya.
Unajua nini mwanangu? Mimi nataka niwahi mchezaji mkubwa, si unajua mimi nafagilia mchezaji wa shikamoo.
Mwanangu maisha yake bado ya kudundia kwa bibua. Tuondoke kwa hiyo tuondoke maskani watu kitu.
Wapi?
Sema getoni bwana ndio natoa kitu yeye fresh utaona semaje wajomba.
Ah, ya,
Au sio? Mimi leo mtanichangia wanangu, mkubwa isome.
Kila kitu kipo. Kila kitu kipo.
Sasa yeye mambo kujilegeza kama mambo gani?
kila kitu.
Maisha masia leo ndio kujilegeza.
Sema nini kama kwa leo haelewi.
Ah, bi mkubwa. Naona unapunga punga upepo hapo asubuhi asubuhi, wenzako wamelala hapo.
Hebu njoo mara moja kwanza. Njoo.
Shaanza mambo yako bi mkubwa. Mimi nataka niwahi hapo.
Mimi mama, wewe mama. Alafu siku hizi umekuwa na kiburi yani vibaya mno. Yaani mimi nataka nakuita wewe, unajua nilichokuitia. Unaanza ujeuri.
Basi bi mkubwa, nishafika bi mkubwa, wewe ongea.
Saa hizi saa ngapi?
Bi mkubwa anauliza saa ngapi? Saa 2 jamani, hapa manani inaonekana kabisa hivi.
Unaelekea wapi?
Naenda hapo maskani.
Watoto wa kike wenzako wameamka saa 2 saa hizi, anafanya usafi, anafagia uwanja, anaosha vyombo, anapika chai. Kwa hiyo unapoenda kwa maskani chai anabandika nani? Vyombo anaosha nani?
Yaani mimi kabisa bi mkubwa anachukua anafagia uwanja. Basi baridi uwanja naweza nikafagia na kusaidia bi mkubwa, lakini mimi kuosha vyombo siwezi, kupika siwezi bi mkubwa. Mimi hapa mida natakiwa nitoke niende pale maskani, naenda kubadilishana bishana mawazo na nani na vijana wenzangu. Sasa mimi nikikaa hapa ndani utanishauri nini?
Wewe kijana, Zesti, wewe ni mtoto wa kike, hebu badilika basi mwanangu, hebu badilika.
Fanya kazi za kike kama wanawake nani watoto wa wenzio wanaofanya kazi za kike. Unavyoangania wewe mtoto wa kiume na hiyo minguo yako ya kiume ndio ukataza kuvaa, umeng'ang'ania kuivaa. Kwa nini unavaa hizo nguo?
Nivae nini bi mkubwa?
Wewe ni mtoto wa kike unatakiwa uvae madira na magauni. Hebu nenda zako bwana, kwanza unanichefua tu.
Madera na magauni na habari ya wapi bi mkubwa? Umeona shepu ya kuvalia magauni bibi?
Muone kule mtoto wa kike hapa nganga na misuruali kila siku na mikoti mikubwa mkubwa, utakuja kuwa jambazi wewe. Mungu nisaidie. Hiki kiama. Watoto wa kike, mtoto wa kike anageuka mwanaume? Ah, sijawahi kuona mimi. Hapana.
Soko jua hili jua linawaka balaa.
Yani sasa hivi imekuwa yani na hii mvua mwaka huu hata sio poa.
Udugu wangu.
Ah, niambie shoga.
Mi mguu unaoona ndugu yangu, nimekuja leo kivingine.
Haya, kivingine vipi?
Maana hii hali ya Zesti kidogo inanichanganya. Maana nimekaa nimebawabu nikaona ili swala la Zesti sio dogo. Mimi nahisi hapa kuna mkono wa mtu.
Shoga yangu ndio umefikia huko?
Kwa sababu sio kawaida, kila siku zinazidi kwenda hakuna hata mabadiliko. Ndugu yangu tujiongeze, mimi nimekuja hapa kukushauri tujiongeze, tuende kwa hao waganga wataalamu, Zesti atakuwa sawa.
Shoga yangu kweli umefikia huko? Mbona umeenda mbali sana? Na isitoshe, yani mimi huaga hawa waganga siwategemei kabisa yani. Yani mimi namtegemea Mungu peke yake.
Mama Zesti, ni kweli namtegemea Mwenyezi Mungu, lakini hakuna mtu ambaye amtegemei Mungu. Mimi pia namtegemea Mwenyezi Mungu, lakini mambo yanavyozidi basi unaenda na upande wa pili. Hata Mwenyezi Mungu anasema jisaidie nami nikusaidie. Tutoke udugu wangu, tutoke, tumtokee mtoto.
Hapana shoga yangu, yani ni kweli, yani ushauri wako ni mzuri sana tena zaidi ya sana, ila kwa mimi kwa upande huo hapana shoga yangu, yani kwa hilo utanisamehe, yani sitoweza. Tamtegemea huyu huyu Mwenyezi Mungu peke yake. Ipo siku ataniokoa tu na Zesti atarudi katika hali ya kawaida. Yaani bora hata ungeniambia mimi niende kwa shehe akasomewe dua, lakini sio kwa mganga. Hapana shoga yangu, hilo
Ila ushauri wangu ulikuwa ni huo tu.
hamna shida shoga yangu, sababu hilo ni wazo lako, hamna shida.
Shikamoo mkubwa.
Marhaba.
Bi mkubwa. Ina maana leo hujapika au? Yaani mimi nimetoka maskani huko, yani nani njaa inaniuma na kutana na masufuria tu hivyo, maana yake nini bi mkubwa?
Hivi wewe, sikiliza nikwambie, si umezoea kila siku ukija unakuta chakula? Sasa leo chagua mambo haya, ukapike ule au usipike urudi maskani ukashinda njaa.
Sasa mimi bi mkubwa mimi nakupika wapi na wapi kabisa, yani nachukua mwiko kabisa naweka pale napika. Ah, sio kweli bi mkubwa, mimi yani mimi njaa inaniuma bi mkubwa. Ah, kale wapi mimi?
Kale polisi. Yaani mtoto la jike, yani mtoto wa kike, yani kubwa nzima anakuja ati mimi mkubwa hujapika. Yaani mimi ningie jikoni nikupikie. Sufuria uzione, majiko yaone.
Bi mkubwa wewe ndio ulionzoesha mimi hapa nikirudi Bani nakuta msosi. Sasa leo mimi tuna nini na msosi tunapata wapi?
Sasa leo ukiona hivyo leo ndio ukapika mwenyewe. Umezoea kila siku unakuta msosi, leo unakuta masufuria. Ingia jikoni, mwiko huu hapo, unga huko hapo, pika, uwezi kalale au nenda maskani.
Oh, vipi babu?
Poa.
Niambie.
Fresh, mbona nikikutazama sura yako inaonekana kama uko sawa? Kuna tatizo?
Kwa hiyo kama mimi siko sawa wewe inakuhusu nini? Eh? Au umetumwa babu?
Hapana, ila siku zote mtu ambaye unampenda unakuwa kwa karibu sana katika hali ya kufuatilia kila hatua yake. Kwa hiyo niligundua hilo mapema baada ya kuona sura yako haiko sawa. Tafadhali kama kuna tatizo niambie Zesti. Pengine naweza nikakusaidia tatizo lako.
Sikia mwanangu. Kwanza hapa paka kusimama hapa mimi nimekuheshimu sana mwanangu. Alafu naona unaniletea mashairi. Umeshamaliza hayo mangojera yako hayo.
Lakini kikubwa mimi nataka utambue Zesti, wewe ni mwanamke mzuri sana. Jaribu kubadilika basi. Nikikutazama naona ni mtu ambaye mwanamke mrembo kupita maelezo, lakini hivi unavyojiweka haifai, haipendezi.
Oya mwanangu. Wewe unajua unanipotezea muda. Alafu nitakuzingua sasa hivi, umesikia? Usiniletee habari zako sizo. Wewe unanichukuliaje mimi? Eh? Unanichukulia baridi, unanichukulia poa poa, si ndio mwanangu? Jiangalie bro. Hii chata nyingine mwanangu. Nitakuumiza, nitakupoteza mwanangu. Wewe vipi babu, umetumwa? Wewe endelea kunifuatilia fuatilia afu uone nitakufanya mwanangu. Wewe snitch nini umetumwa? Na wewe akamwambia walokutuma mimi mwanangu Zesti ameaga kwao. Wewe vipi babu?
Lakini kwa hivyo
Hebu nenda potea babu.
Soko kunyunyuta huko. Kwanza wapi mtoto wa mjini mwenzangu? Kitoa hiki una hiki.
Kipi jamani?
Aka.
Kwa umsuli wa shilingi elfu ngapi? 15 mita.
Huo huo mimi ninao. Hey.
Haya bwana, karibu shoga.
Haya, mie tena mama nsochoka. Maana kila kukicha roho inanipelekecha. Hatari.
Mungu akusaidie shoga yangu. Haya.
Nimekuja tena na leo na ushauri mwingine. Maana mama nsochoka mishauri.
Haya mama, ushauri lete habari.
Mimi mwenzako kila ushauri naokupa ni mzuri. Wewe tu nashangaa unakuwa unakataa kataa. Lakini kila ushauri naokupa mzuri. Hasa ndugu yangu nimekaa. Manake Zesti mie kama mwanangu akujizalia. Roho inaniuma.
Pia shoga.
Sasa shoga yangu udugu. Zesti nimeona bwana tumpeleke kwa mwana saikolojia. Haya na hiyo naikataa.
Wewe kicho wewe kicho wewe. Hey, hatari. Yaani safari hii katika ushauri wote unaonipaga huwa leo respect. Haki ya Mungu. Yaani kwa hilo umenifurahisha. Haya, anapatikana wapi huyo nini?
Na saikolojia. Wewe tena domo lako hivyo kwa zito.
Hapo tunakuja hiyo saikolojia.
Hatari wewe.
Haina shida shoga yangu, tutaenda. Haya, unajua.
Haya, unabwata. Ningekuletea ushauri mtupu. Kazi kwako. Wewe ukiwa tayari mchukue mpeleke. Mambo yenyewe kukuulizia tu kwa mwanasaikolojia, unafika unaenda mpeleke.
Na kwa nini nikaulizie huko?
Oh.
Shoga yangu utanipeleka wewe mguu kwa mguu mpaka hapo kwa huyo mdude gani?
Mwanasaikolojia.
Aka, siwezi hata kulitamka.
Basi ndugu yangu, mimi mwenzako nisikae.
Tukajing'ata bure.
Ushauri wangu uliokuletea ndio huo. Sina hata shida ya kukaa. Na mimi nina yangu kama unavyojua, kesho mambo yangu yale.
Moja vikoba. Haya, nenda kwa vikoba bora. Zesti mwanangu, najua leo nilikuwa na rafiki yangu Mama Amina, amenishauri jambo zuri sana.
Ushauri gani huo? Au ni masuala yenu ya business business? Maana nyie mama bwana mnaweza yani. Yaani nyie kuna vikoba, kuna michezo, yaani nyie kila kitu I say wamama mheshimiwe.
Wala sio swala la biashara. Hii biashara zangu zinajitosheleza, sina haja ya biashara nyingine tena. Ila kanishauri, ameniambia nikutafutie msaikolojia. Sio unaguna mwanangu, ili yule msaikolojia akusaidie wewe, ili siku urudi katika hali yako ya kawaida, ili hata mimi siku moja nijiheshimishe, nionekane kwamba mimi nimezaa mtoto wa kike.
Au sio? Kwa hiyo bi mkubwa atakoniambia hapo uheshimike, ndio? Eh? Kwa hiyo Mama Amina ameacha kushauri familia yake huko nyumbani, anakuja kuvamia familia za watu, si ndio? Ameniona mimi sina akili timamu au ameniona mimi navuta bangi? Utasikia. Leo atanijua mimi ni nani.
Zesti, unataka kufanya nini? Ole wako ukafanya kitu chochote kibaya kwa Mama Amina. Haki ya Mungu hivi utaniita jina la utoto wangu.
Pote ya pote ni mkubwa.
Sawa.
Na mimi nakwambiaje? Kama ngwai acha iwe ngwai. Ananiona mimi sina akili timamu, ananichukuliaje yani?